Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya kwangu. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kunitafuta ni kupitia 0762 956 366, 0762 956 366. Hapo ni kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kuhusu masomo ya ujasiriamali. Hiyo unaona mashine incubator ambayo nimekuwa nikiwaelezea katika baadhi ya masomo yangu, lakini iko katika hatua ya kutotolesha vifaranga na vifaranga tayari wameshaanza kutotolesha kama unavyoona, lakini hapa ni hatua ya mwisho kabisa ambayo imekuwa ikitokea hapa. Kama unavyoona kuna baadhi ya mayai unaona yamebaki na kuna mengine hayajabaki. Ngoja kuonyesha vizuri, kuweka mashine yangu kwanza pembeni vizuri zaidi uweze kuona. Unavyoona hapa katika upande wa vifaranga wanavyoonekana hapa, na baadhi ya mayai yamebaki kama hivyo unavyoona, mtazamaji wa Yagomba TV. Ni kwamba wakati mwingine kwa wale ambao wanatumia mashine za incubator, hii ni baadhi ya matatizo ambayo yanasababishwa pia na kutokuwa na umeme wa kutosha ambao umekuwa ni ndiyo chanzo cha kuku kuweza kutokea ama vifaranga kuweza kutokea katika mayai. Haya mayai ambayo yamebaki, na huenda kabisa kuna baadhi ukiangalia vizuri humu katika yai kama hili unaweza kuona kama kuna kidude fulani hivi, lakini hii haina, hii ni kama kinyesi tu cha kuku wengine, lakini ukiangalia haina mpasuko wa aina yoyote ambao unaweza kusababisha kifaranga kaweza kutoka. Na nimeshageuza tangu mwanzoni mpaka siku yenyewe ambayo ilikuwa husika, lakini kwa sasa hivi kwa ishara hii au kwa dalili hii, hii ishara yake ni kwamba mayai haya yameweza kugoma kuweza kutoa faranga. Na hata kama ni yai ambalo lina kitu ukiitikisa namna hii, ukiitikisa hivi, utagundua kwamba utakuta linakuwa kama kuna uji ndani yake. Maana yake ni kwamba halijaweza kutotoleshwa. Kwa hiyo kwa mayai haya hapa ni hasara. Ishakuwa ni hasara tayari ambaye haya unaona yamebaki. Na hii hasara inakujaje? Inakuja kwa sababu ya umeme. Panapokuwa na changamoto ya umeme kukatika katika mara kwa mara, kama unatumia mashine ya incubator ambayo inatumia umeme, bila shaka unaweza ukakutana na changamoto hii. Jinsi ya kuweza kuepuka changamoto hii, hakikisha kabisa kama una mashine yako ya incubator ambayo inatumia umeme, hakikisha kabisa basi umejitahidi kwa kuweza kutafuta umeme mbadala, kwa maana ya kuwa na generator ama kuwa na kitu chochote ambacho kinaweza kusaidia wakaendelea kupata joto mayai yako mpaka siku ambazo zitakapohitaji kuweza kuzalisha vifaranga, basi viweze kuzalishwa. Unaangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kupitia namna gani ya kuweza kutosha vifaranga, ni hatua zipi uzifate mpaka mwisho unapototoa, nitafute kupitia 0762 956 366 au pia kwenye skrini yako katika simu yako hapo ama kompyuta yako utaweza kuona namba hiyo. Usisahau kusubscribe, ni Yagomba TV, ndivyo nakuletea mafunzo haya. Ukiangalia katika upande wa Yagomba TV utaweza kuona mafunzo mengi sana kuhusiana na ujasiriamali. Kwa hiyo kupatia haya uweze kujifunza kidogo. Lakini unavyoona hawa wamekomaa, hawa ni vifaranga ambao tayari wameshakomaa kama unavyoona. Hawa wamekomaa ni baada ya kuweza kukaa siku mbili tangu wameweza kutolewa humu ndani ya mashine hii. Hii mashine inatumia ni Thermostat Electrical Incubator ambayo ina vifaranga 60. Kuna hatua mbalimbali ambazo za kufuata kwa wale ambao wanahitaji kujifunza wataweza kufahamu vizuri zaidi. Endelea kuangalia Yagomba TV, lakini nilikuwa najaribu kuonesha tatizo ambalo linaweza kusababisha vifaranga wasiweze kutoka vizuri, kwa maana ya kwamba mayai mengine yanaweza kubaki. Lakini unavyoona pembeni hapa chini, unaweza kuona kama kuna kifaranga iko chini. Huyu kifaranga ametotolewa akiwa hana afya vizuri, na huenda changamoto pia alipata kupitia labda umeme, na ndio maana kuweza kutoka vizuri. Kwa hiyo huyu ameweza kufa. Kwa hiyo hii ni hapa ni hasara pia, nimeweza kupata hasara kifaranga kama huyu. Lakini wengine waliotoka ndio kama hawa ambao wanafunua na kuonesha wenyewe wako humu ndani, na kama unavyoangalia wanasogea kabisa karibu hapa. Hii ni kwa maana wanafuata mwanga ambao wanakuwa wanaonekana hapa. Kwa hiyo haya mengine mayai ndio yaliyobaki. Basi endelea kuangalia Yagomba TV, usisahau kusubscribe na unahitaji kujifunza kupitia 0762956366. Asante.